Nina virutubisho hivi hapa vinaitwa TNN. Hivi virutubisho hivi vinaitwa TNN, umeshaviona hivi. Hivi virutubisho ni hatari sana kwa kutibu afya yako. Virutubisho hivi kama una hormonal imbalance, tatizo la hormones, uzalishaji wa hormones pia ni mchache, ina maana virutubisho hivi vinakutosha wewe kuzalisha hormones wa kutosha, na hormones hao wana responsible kwa ajili ya growth and development, maanake ukuaji pamoja na maendeleo ya mwili. Lakini hormones hao wanahusiana na mambo ya uzazi, hisia, kutamani. Kwa mfano, Amsha Amsha TV, karibuni sana katika kipindi chetu hichi muhimu sana. Kipindi chetu hichi kitakuwa kinahusiana na tiba pamoja na fursa, pamoja na kuboresha afya ya mwili. Kipindi chetu hichi kitazungumzia matibabu muhimu au fursa muhimu pia inayopatikana katika kampuni ya Neolife. Nahisi wengi mshawahi kusikia kama kuna kampuni inaitwa Neolife. Wapenzi watazamaji, Neolife ni kampuni ambayo inajishughulisha na supplementary food. Maana yake ni virutubisho vinavyotokana na vyakula na minerals pamoja na vitamins. Virutubisho hivyo ni tiba tosha kwako. Virutubisho hivyo ni tiba tosha kwako. Ukiwa una matatizo yoyote, ukitumia virutubisho hivyo, basi matatizo yako yote yanaondoka. Matatizo yako yote yanaondoka, halibaki hata tatizo moja. Sasa kipindi chetu hichi, kwanza tutaelezea nini maana ya Neolife. Tunaposema Neolife ni kampuni ambayo inajihusisha na virutubisho, inauza virutubisho ambavyo vinaboresha afya ya mwili, kama vile ndani yake kutakuwa kuna aina zote za vyakula, vyakula vilivyokuwa tuseme havipatikani katika maeneo yetu, lakini maeneo mengine vinapatikana. Virutubisho hivyo vimewekwa katika muundo wa kuhifadhiwa, kama vile muundo wa vidonge, kama vile na muundo wa majimaji, muundo wa kupaka. Virutubisho hivyo ni muhimu sana na ndo tiba asilia kuliko hiyo tiba tunayoijua sisi, kama kwenda hospitali kwenda kupewa vidonge ambavyo vimechanganywa na chemicals. Supplementary za Neolife hazina kemikali ambazo zinaweza zikaleta madhara ndani ya mwili wa mwanadamu. Na Neolife hii ni kampuni ambayo imethibitishwa kimataifa. Ni kampuni halali ambayo inajihusisha na usambazaji wa vyakula au virutubisho kwa ajili ya kuboresha mwili. Kwa mfano, tunavyo virutubisho kama TNN, lakini tuna Care, lakini kuna virutubisho vingine vingi sana ambavyo vinapatikana ndani ya Neolife. Virutubisho hivyo vinatibu matatizo tofauti ndani ya mwili wako. Si hapo tu, Neolife imeandaa mpango kabambe katika kuwawezesha vijana kupitia Neolife. Neolife ndani yake inaweka bidhaa, utanunua bidhaa, ukishanunua bidhaa unapata kufanya biashara kwa faida ya kutosha. Neolife Ni kampuni ya pekee ambayo unapojisajili unapata vianzio vya biashara ambavyo vianzio vya biashara hivyo ndivyo vitakavyokuinua ukaendelea na biashara. Watu wameshazoea katika kampuni nyingine, kampuni tofauti zile ambazo unajisajili, ile fedha inakwenda kwa yule ambaye anayekusajili. Lakini hii ni tofauti kabisa. Unapojisajili unapata bidhaa. Bidhaa hizo ni mtaji wako wa kwanza katika kufanya biashara, na utapofanya biashara katika bidhaa hizo, basi unapata faida ya kutosha. Hiyo ni fursa ya upande mmoja. Kwa pengine kuna virutubisho vya aina tofauti. Kuna mbolea. Kuna mbolea ambayo inaitwa Super Grow. Hii mbolea ni balaa, ni hatari. Hii mbolea unapoitumia unakuja na mazao ya kutosha. Mbolea hii unapoitumia unakuja na mazao ya kutosha. Mazao hayo utalinganisha kabla ya kutumia Super Grow, utaona kwamba ulipotumia Super Grow umepata mazao mengi zaidi, tena yenye afya. Tena basi mbolea yake au virutubisho vyake kwa ajili ya mimea hivyo havichagui mti, ni mti wowote au mazao yoyote ambayo unataka kumwagilia mbolea hiyo au virutubisho hivyo, basi unapata mazao ya kutosha. Tuna dawa za aina tofauti. Ukiwa una tatizo la sukari, ukiwa una tatizo la high blood pressure, ukiwa una tatizo la moyo, ukiwa una tatizo la ufahamu, ukiwa una tatizo la mgongo, ukiwa una tatizo la mifupa, ukiwa una tatizo la kuona, macho hayaoni vizuri, yana ukungu, ukiwa una tatizo la uzazi, ukiwa una tatizo lolote ambalo linahusiana na hormones au mfumo wa afya, basi matibabu yote yanapatikana katika duka letu. Wapenzi watazamaji, hii ni fursa ya pekee, ni fursa ya pekee. Namalizia fursa ya mwisho. Katika Neolife kuna fursa ya pekee ambayo itakufanya upate pato la kila siku ukitoa kuuza biashara zako hizo za matibabu. Neolife ndani yake inatoa fursa kwa vijana. Unapomsajili mtu unapata faida kubwa sana mwisho wa mwezi, na sio kwamba labda kile unachokitoa kwa ajili ya kusajiliwa labda unampa yule, kile ndo kile kile chako. Pale unakuwa ni mshirika tu wa kampuni ya Neolife. Kama mimi distributor, ni msambazaji wa bidhaa, lakini vile vile nitakutibu tatizo lolote ulilokuwa nalo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unapoa. Mbele ya virutubisho, mbele ya tiba asili, hakuna hata kimoja kisicho na dawa. Hakuna radhi hata moja lililokuwa halina dawa. Inafika wakati muda wake bado tu wa kuvumbuliwa dawa, lakini matibabu yote yanapatikana ya magonjwa. Fursa hiyo ya kibiashara, unapomsajili mtu na wewe unapata kwanza, kuna rank, unapata cheo, lakini vile vile ukiwa mteja wa uhakika wa kila siku ndani ya Neolife, kuna fursa zaidi, yani kuna vyeo zaidi ya 12 ambavyo vinaweza vikakupatia mapato. Wapenzi watazamaji, hii ni fursa. Fursa hii ni kwa ajili ya vijana na wafanya biashara wote. Uwe maskini uwe tajiri, unaweza kufanya biashara hii. Kwa mfano, ninatoa dawa hapa.
Nina virutubisho hivi hapa vinaitwa TNN. Hivi virutubisho hivi vinaitwa TNN. Umeshaviona hivi. Hivi virutubisho ni hatari sana kwa kutibu afya yako. Virutubisho hivi kama una hormonal imbalance, tatizo la hormones, uzalishaji wa hormones pia ni mchache, ina maana virutubisho hivi vinakutosha wewe kuzalisha hormones wa kutosha, na hormones hao wana responsible kwa ajili ya growth and development, maanake ukuaji pamoja na maendeleo ya mwili. Lakini hormones hao wanahusiana na mambo ya uzazi, hisia, kutamani. Kwa mfano, hormones wanasababisha wewe unapomuona mtu, unapomuona mfano mwanamke au mwanamume, ukisha muangalia tu basi unapata ile hamu ya kumtamani yule mwanamke, kwa sababu ule hivi vidonge ina maana vimesha toa afya kwa ajili ya hormones. Ikiwa hormones wako hawafanyi kazi vizuri, ina maana tumia vidonge hivi kwa ajili ya ku revive, kwa ajili ya kuboost, maanake kuipa afya mwili wako pamoja na hormones wapate kufanya kazi vizuri. Lakini hormones vile vile wana kazi ya kuregulate sugar. Kuna insulin na kuna glucagon. Insulin yeye ndiye ana responsible wa kubadilisha sukari kwenda aina nyingine ya chakula. Sasa kama insulin hafanyi kazi ndani ya mwili wako au anafanya kazi kwa uchache zaidi, vidonge hivi vinakutosha kumfanya insulin awe anaregulate sugar, kuiweka balance ili upate kula mambo matamu, usinyimwe. Ikiwa huna tabia ya kuwa boost, ya kuwatibu insulin ili wafanye kazi vizuri ndani ya mwili wako, utakuja kataziwa sukari zote usile. Na usipokula sukari zote pia kunakuwa kuna matatizo, kwa sababu mwili unahitaji vitu sawa sawa au tofauti kwa ajili ya kuboresha afya yako. Lakini vile vile vidonge hivi, unapojisikia mchovu, unakula vidonge hivi ili kuondoa uchovu. Jambo la mwisho ambalo ni kuu la vidonge hivi, ni kuu la vidonge hivi, vidonge hivi vinakwenda kuamsha seli ambazo hazifanyi kazi vizuri ndani ya mwili wako. Wataalamu wanasema kwamba cell is a basic unit of life, ni mfumo mzima wa maisha. Ina maana mwili wako wote umejengwa na cells. Kama wewe mwanadamu, wewe unaitwa ni complex organism, una seli nyingi. Ina maana unahitaji vidonge hivi kwa ajili ya kuamsha seli zifanye kazi vizuri. Seli zikiwa hazifanyi kazi vizuri, basi hakikisha na mwili wako pia hautofanya kazi vizuri. Utakuwa una kasoro za kila kitu ndani ya mwili wako, kwa sababu seli ni mfumo mzima wa maisha. Seli zinahusiana na metabolism, shughuli za mwili, uvunjwaji wa chakula. Ina maana katika cells, ina maana seli zikiwa dhaifu, ufanyakazi wako wa mwili haufanyi kazi vizuri, kwa sababu seli zako haziko thabiti katika kufanya kazi za mwili. Na tunayo care, tunayo care. Hii ni care. Care hii ni kwa ajili ya ngozi. Care hii ni kwa ajili ya ngozi, lakini ni kwa ajili ya usafi, kuepukana na bakteria ndani ya mwili wako ama sehemu yoyote ile ambayo ina matumizi ya vyakula, kwa ajili ya kuoshea. Hii care ni muhimu sana. Mimi kabla sijaanza kutumia hii care nilikuwa nina kama na vibalanga balanga, lakini tokea kutumia leo ya tatu natumia, na chupa zake ndizo hizi.
Ikiwa una matatizo ya ngozi, una vibalanga, una vichunguchungu, una vibaka yale mashilingi yale kwa watoto, una fungus, aina ya fungus, basi virutubisho hivi vinatibu kwa siku chache mno. Virutubisho hivi vinatibu kwa siku chache mno. Wapenzi watazamaji, hii ni fursa ya pekee, ni kwa ajili ya ajira kwa vijana, lakini ni kwa ajili ya afya yako wewe mwenyewe. Wapenzi watazamaji, hii ni fursa, ni ajira. Ukiwa huna ajira, basi hakikisha fursa hii usiikose. Ni muhimu, ni muhimu mno. Ukiwa una matatizo ya ngozi, dawa ipo. Ukiwa una magonjwa ya moyo, magonjwa sugu, tutajitahidi tutakutibu. Virutubisho ni dawa ya asili, minerals ni dawa za asili, vitamins ni dawa za asili kuliko hizo drugs unazokula wewe ndani yake zikawa zina sumu. Kwa sababu sisi tunapokupa matibabu tunadili na source ya lile tatizo ambalo ulilolipata. Mara nyingi antibiotics, unapopata matibabu unatibiwa lile tatizo lake, mara chache sana ndo unatibiwa sosi. Lakini hivi virutubisho vinaondoa, tunakwenda kung'oa ule mzizi uliosababisha matatizo, maradhi yote tunaondoa. Wapenzi watazamaji, hii ni fursa, karibuni. Mimi nipo. Ukitaka kuwasiliana nami chukua namba hizi 0620 330 990. Hiyo ni Halotel 0620 330 990, 0620 330 990. Nitaziweka hapo, utapiga au utatuma kwa WhatsApp. Sisi tunadili na ile source ya tatizo. Tukijaliwa, Mungu akipenda, unapona. Hakuna radhi hata moja tutalolibakisha inshallah, kama una matatizo. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu unapoa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.